Diamond ni mdogo wangu, nafahamu safari yake ya maisha naijua. Kwa hiyo nilimwandikia kwenye inbox, lakini kwa sababu alikuwa out of network, alikuwa nje ya kujibu. Kwa hiyo nikaona bora nimwandikie kwenye public. Lakini kwa kuwa ni mdogo wangu namjua, ana nidhamu, mafanikio yake ni kwa sababu ya nidhamu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo nikaona nikimwambia labda atasikia, na hakuna sababu nyingine yoyote, ni kumwambia na kumkumbusha tu, kama kaka yako unayeniheshimu, Ruge amefariki, njoo uzike. Sikuwa na nia nyingine yoyote. Watu wameongea, wametukana, lakini umeona kilichotokea. Nidhamu yake ndio maana imemfanya akae pale pale juu na ataendelea kubaki pale juu.
Na baada ya pale pengine alikutafuta private.
Sasa hayo ni mambo mengine ya private, lakini mimi shida yangu ilikuwa aje. Kwa hiyo nyinyi ambacho kinawahusu ni kwamba alikuja au hajaja, nilimwambia au sijamwambia. Kwa sababu nisingemwambia asingekuja. Watu wakasema kaka zake mlikuwa wapi, mbona mjamshauri? Lakini tumemshauri bado watu wanatukana, kwa nini umemuita peke yake? Kwa nini usimuite mtu mwingine? No, no, no. Kama mdogo wangu ananiheshimu kama kake, yule ni celebrity.